Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Habari ndugu yangu, usimtegemee rafiki atatue tatizo lako. Fanya wewe kwa uwezo wako kwanza, wengine watakuja kwako. Nyumba niliyokuwa nikiishi ilifikia kipindi nilitaka kufukuzwa ndani kwa kutokulipa kodi. Nikaamua kushare na marafiki zangu tatizo langu kwa kuposti Facebook kutafuta msaada, lakini nilichokipata ni kile tu na komenti sifuri. Nikaamua kutuma meseji 250 kwa watu wangu wa karibu kuomba mkopo wa dola japo 500. Wakajibu watu 10 tu. 6 ndani ya hao 10 walisema hawawezi kunisaidia. Mmoja kunisaidia kiasi kidogo na wengine watatu wakaniahidi, ila baadaye wakawa hawapokei hata simu zangu. Mwisho nikafukuzwa kwenye ile nyumba nilopangwa. Sikuwa na pakulala. Nikiwa nimechanganyikiwa natembea gizani, bahati mbaya kibaka akanipola kibegi changu kidogo kilichokuwa na vitambulisho vyangu vyote. Jina langu halisi ni Fedrick Makayula. Ila Fredrick yule kibaka alipokimbia upande wa barabara, gari likamgonga na kufariki hapo hapo. Wakaokota kibegi changu na kukuta vitambulisho hivyo, wakatangaza kwamba nimefariki. Watu 2500 wakaandika kwenye akaunti yangu ya Facebook jinsi walivyonifahamu na jinsi nilikuwa mtu mzuri sana na ni mstaarabu. Kamati ya mazishi ikaundwa na rafiki zangu wakachanga dola 900 za kuweza kulisha watu kwenye msiba wangu. Wafanyakazi wenzangu wakachanga dola 750 ya sanduku. Viti na maturubai vilikuwepo. Walipanga nizikwe kwenye sanduku la heshima la dola 600. Walipoenda kununua, muuza sanduku akawauzia kwa dola 250, kapunguza bei kwamba ndo mchango wake. Familia wakakaa kikao, wakachanga dola 1500 kila mmoja. Alitaka kujionyesha kuwa yeye ni mchangiaji mzuri, wakati wakaprint na hadi t-shirt kwa dola 600. Fikiria sasa picha hiyo iliyotokea nilipoamua kujitokeza siku ya mazishi yangu hapo msibani. Ukumbuke kibaka ndo alipata ajali wakati akikimbia baada ya kuniibia kibegi changu, na mimi nilipagawa kwa kupigwa roba, nikatokomea kusikojulikana. Mwisho wa siku natokea nyumbani ndiko nasikia msiba ni wangu. Nilikufa na leo ndo mazishi yangu. Tafakari dunia iliyojaa ubinadamu wa hovyo sana. Hao ni binadamu na marafiki zako. Ndo hivyo dunia ilivyo kwa sasa. Ni ukweli wa kusikitisha, lakini ni moja ya maisha tunayoishi sasa hivi katika jamii zetu. Kila siku wewe unayesoma au unasikiliza ujumbe huu, badilika sasa na badili tabia yako. Msaidie rafiki yako wakati akikushirikisha matatizo yake. Usisubiri kifo chake ndo ukaonyeshe mapenzi yako kwake. Hiyo haiwezekani. Haiwezi kumsaidia chochote. Vyote ni vya kupita tu hapa chini ya jua. Tafakari sana jinsi maisha tunayoishi sasa. Utu ni bora zaidi kuliko unavyofikiria wewe. Basi kwa haya machache, naomba utafakari usemi wangu na usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kupata darasa linalofuata.